Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'du. Na tunaendelea na darsa yetu ya lugha ya kitabu hichi ALMUHAATHATU AL ARABIYAH. Leo tupo katika darsa nambari 15. Kichwa cha habari cha darsa yetu kinasema istimalu hadha wa hadhihi, kuitumia hadha na hadhihi, yani wakati gani tutaitumia hadha na wakati gani tutatumia hadhihi. Hadha hii ni ismu isharatin lilmufradi almudhakkari alqarib alaqil wa ghairu alaqil, kwamba hadha hii ni jina la kuashiria kitu kimoja cha jinsia ya kiume kilicho karibu chenye akili na kisicho na akili. Na hadhihi hii ni jina la kuashiria kitu kimoja cha jinsia ya kike kilicho karibu chenye akili na kisicho na akili. Kwa hiyo chukua kanuni, ukiona kitu umeshika kitabu kimeashiriwa kwa hadha, basi ujue hiko na jinsia ya kiume, na kikiashiriwa kwa hadhihi hiko ni cha jinsia ya kike. Hadha hiki, au kama mtu mwanaume tunasema huyu. Hadhihi hiki kitu cha jinsia ya kike, au kama mwanamke tunasema huyu. Ma hadha nini hiki. Ma hii ni ismu istifham li ghairi alaqil, kwamba ma hii ni jina la kuulizia kitu ambacho kisicho na akili, japo muda mwingine inatumika ma kuulizia wasfa wa kitu chenye akili, lakini kwa masharti maalum kama vile wanavyoyataja watu wa lugha. Ma hadhihi nini hii au nini hiki, hapo unaulizia kitu cha jinsia nini ya kike. Ma hadha nini hiki. Hadha kitabun, hiki ni kitabu. Ma hadhihi nini hiki. Hadhihi dawatun, hiki ni kikopo cha wino. Ma hadha nini hiki. Hadha durjun, hili ni draw. Ma hadhihi nini huu. Hadhihi mimhatun, huu ni uftio. Hadhihi mimhatun, huu ni uftio. Ma hadha nini hii. Hadha qalamu hibrin, hii ni kalamu ya wino tunaita peni. Wa ma hadhihi na nini hili. Hadhihi mujaffafa, hadhihi mujaffafatun, ili ni tauro. Afu hapa ameweka mabano mawili, amesema nashafatun maana tauro. Kwa neno mujaffafa na neno nashafa lina maana moja. Kwa unaweza ukalitumia neno hili au ukalitumia neno hili likiwa lina maana moja, maana nashafatun tauro au mujaffafatun tauro, maana kaushio lile. Wama hadha na nini hii. Hadha qalamu rasasin, hii ni penseli. Hadha qalamu rasasin, hii ni penseli. Darsa nambari 16. Madha nalbasu, tunavaa nini? Hadha huwa tarbush, hii ni kofia, ambayo kofia kama hizi ambazo zinakuwa kama vibakuli virefu hivi, mara nyingi inakuwa ni rangi nyekundu au ni rangi ya bluu mara nyingi. Wa hadhihi hiya al-imamatu, na hiki ni kilemba hichi. Wa hadhihi hiya al-qubba'atu, na hili ni pama, pama ile kofia ambayo lipo hivi. Wa hadhihi hiya alqalansuwa, na hii ni kofia, kofia hii kama kibakuli hivi. Nahnu nubsiru nnasa, sisi tunawaona watu, yalbasuna fawqa ruusihim, wanavaa juu ya vichwa vyao, alamaima, vilemba. Alamaima ni jamu ya imama, au atarabish, au kofia ambayo ni jamu ya tarbush, au qubbaat, au mapama ambayo ni jamu ya qubba, au alqalanis, au kofia ambayo ni jamu ya qalansua. Wahum, na wao, yalbasuna, wanavaa, litazinahum, ili wapambe wao, walitahfadha ruusahum, na ili ihifadhi vichwa vyao, min ashiati shams, kutokana na mionzi ya jua. Ara fi surati hidhaan, ninaona katika picha kiatu, wa huwa nacho masnuun, ni chenye kutengenezwa, min aljildi almatin, kutokana na ngozi ngumu madhubuti. Waqad sanaahu alhadhana, kwa hakika amekitengeneza fundi viatu. Wa ara jawraban, na ninaona soksi, Wa huwa nayo yusnau min alqutun, inatengenezwa kutokana na pamba, au alharir, au hariri. Ahmadu yalbasu hullatan jamilatan, Ahmad anavaa vazi zuri, masnuatan, lenye kutengenezwa, minasufi, kutokana na sufi. Waqad ishtaraha lahu, na kwa hakika amemnunulia yeye vazi hilo, abuhu, baba yake, min albazar, kutoka kwa muuza nguo. Fadhahaba biha, ameenda nayo nguo hiyo Ahmad ila alkhayyat, kwa mshonaji. Wadafaa lahu alujra, na akatoa kwake yeye malipo, yani ujira ndio malipo ya kule kwa ajili ya kushona. Fakhataha lahu, akamshonea yeye nguo hiyo. Wa hadhihi alhulla, na vazi hili, tazinuhu, linampamba yeye, wataqihi, na linamkinga yeye, sharra alharri walbardi, ubaya wa joto na baridi. Naam, insha Allah taala taishia hapa, tukuja kuendelea darsa ijayo. Sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.